Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kwa miaka mingi wanawake wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya masuala ya umiliki wa ardhi na migogoro ya kifamilia ambayo imekuwa ikiwanyima haki zao mbalimbali katika familia, hali inayosababisha wanawake hao kuendelea kuwa wanyonge na kukosa haki za msingi. Mwezeshaji toka shirika la Tanzania Initiative for Social Economic Relief kupitia mradi wa kudumisha amani na utatuzi wa migogoro ya ardhi, Moses Emmanuel amesema hayo Agosti 3 wakati akizungumza na wanawake wa vijiji vya kata Mkindo na Hembeti wilayani Mvomero.
Changamoto ambayo tumeibaini kwa miaka mingi ni kwamba wanawake wengi katika vijiji wamekuwa wanakabiliwa na changamoto ya migogoro ya ardhi, migogoro ya kifamilia ambayo wenza wao kwa maana ya waume zao wamekuwa wakiwanyima wake zao ama wenza wao haki zao kulingana na masuala ya umiliki wa ardhi. Leo tumekuja hapa baada ya kubaini changamoto hiyo. Tumeshuhudia kuna wanaume ambao wamekuwa wakiuza nyumba zao bila mke kujua, wamekuwa wakiuza mashamba bila mke kushirikishwa, kinyume kabisa na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 ambayo inataka mwanamke awe sehemu ya watu watakaofanya maamuzi kwa pamoja ya kuweza kuuza sehemu ya ardhi ama ardhi yote kwa ujumla. Kwa hiyo changamoto hizo tumeziona. Kuna maeneo mengine pia wanawake wamekuwa wakinyimwa hata haki ya kununua mashamba wao wenyewe na kuyamiliki na kuyaendeleza. Kwa hiyo tukasema si vibaya tukaja kukutana na wajumbe hawa ambao tumewapa elimu namna gani sheria inavyowalinda, namna gani sheria inavyolinda haki zao za kumiliki, kutumia na kuendeleza ardhi katika maeneo ambayo wanaishi. Mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake waweze kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ambayo inakumba sehemu nyingi ya jamii katika wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawawezesha waweze kujua haki zao, sheria inasemaje kama wanawake, sheria inalinda vipi haki zao wao kama wanawake linapokuja swala la umiliki wa ardhi. Tumewafundisha pia wanawake kuhusiana na umuhimu wa hati miliki za kimila. Hizi ni hati miliki ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuwawezesha wakazi wa maeneo ya vijijini waweze kumiliki ardhi kihalali na wawe na nyaraka halali ambazo zinatambulika hata na taasisi za kifedha ili kuwawezesha waweze kuweza kuwawezesha kiuchumi. Kwa hiyo tunawapatia pia hati miliki za kimila, uelewa kuhusiana na umuhimu wa kuwa na hati miliki za kimila pamoja na faida zake. Kwa hiyo tumekuwa na wajumbe hawa wamejifunza kuhusiana na sheria inavyosema, kuhusiana na vyanzo vya migogoro ya ardhi na vyombo gani vinahusika kutatua migogoro ya ardhi.
Kwa takribani miaka 4 tumekuwa tukizunguka kwenye vijiji mbalimbali kama Wami Dakawa, Wami Sokoino, Luhindo pamoja na Milama. Vile vile kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba migogoro kati ya wakulima na wafugaji inapungua mpaka kuisha kabisa. Tumefanya mambo mengi katika hii wilaya. Kwa sasa hivi katika kijiji cha Mkindo tumeanza kwa kukutanisha wanawake. Maana tumeona wanawake wamekuwa ni wahanga wakubwa kwenye masuala ya ardhi. Ikitokea migogoro au kwenye mirathi, kwenye kunyanyasika. Kwa hiyo tumeanza na wanawake kuwapa elimu, tukiamini ya kwamba wanawake wakiwezeshwa basi pia familia imepata maendeleo. Na tunaamini ya kwamba hii migogoro itaisha kabisa na itaondoka. Vile vile lengo letu kuhakikisha wananchi wanapata hati za kimila. Ili sasa hivi tunatoa elimu na tutashirikiana na idara husika ikiwepo halmashauri kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata hati ya kimila kwa ajili ya kumiliki ardhi. Na vile vile tunahakikisha kwamba kunakuwa kuna amani na vijiji vinakuwa vina maendeleo. Kama unavyojua kijiji kisipokuwa kina maendeleo, kikikuwa kina ugomvi, machafuko nini, kunakuwa hakuna maendeleo. Tunataka watu waishi kwa amani, kwa upendo ili maendeleo yazidi. Napenda niwashukuru wanakijiji, watendaji wote, tumekuwa wanatupa ushirikiano mzuri sana na wananchi wanatupa ushirikiano mzuri sana katika kutoa hii elimu. Na hii elimu imewaingia vizuri sana na wanaielewa vizuri sana. Tutaendelea kwa muda mrefu kuhakikisha hii migogoro inaondoka kabisa na kila mwanakijiji anapata hati ya kimila.
Kweli migogoro ilikuwepo na ipo, ila kwa sasa kwa sababu tumepata mafunzo tutajua jinsi ya kumiliki na sisi wanawake jinsi ya kumiliki ardhi tumejifunza. Kwa hiyo tutaelewa kwamba na sisi tunaweza kumiliki ardhi. Na pia kwa ujumla mafunzo tuliyopata nimeyapenda, kwa sababu tulikuwa hatuna ufahamu kwamba mwanamke naye anaweza kumiliki ardhi.
Ilikuwa ukidai, kwa mfano kama mmejenga hivi, ukidai anakwambia hivi, haya niambie, tofali la msingi lilianza tofali, yalianza matofali mangapi? Niambie. Unashindwa kujieleza, basi unakosa haki zako. Lakini hili tunajua kwamba tutapata ufahamu sasa wa kuweza kudai haki zetu, tutakwenda kudai wapi. Kwa kweli tunashukuru na tunaomba waendelee kutufundisha mpaka tuweze tufahamu vizuri kabisa.